Mohamed, kwingineko ni kwamba mawaziri na makatibu kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika wamekutana Addis Ababa, jiji kuu la taifa la Uhabeshi. Madhumuni yamekuwa kushughulikia ajenda tofauti kama kuchagua wakuu wa tume ya Umoja wa Afrika. Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi na wakuu wengine serikalini wamewakilisha Kenya, kama George Maringa anavyotuarifu.
Wanasema bendera hufuata upepo, na bendera zilizopo nje ya makao makuu ya Umoja wa Bara Afrika zilipeperuka, ishara tosha ya dalili za mwanzo wa mikutano si haba itakayohusisha mataifa ya bara hili. Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi akaungana na mawaziri wenza kutoka mataifa mengine katika kikao cha 46 cha Baraza Kuu la Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa.
As the record shows, at this point in time, we have attendance from 49 countries. The only ones missing in this sitting are those that have been sanctioned.
Kikao hicho kiliongozwa na Dr. Mohamed Salim Ould Merzoug, waziri wa masuala ya kigeni wa Mauritania. Kikao hiki muhimu kinaweka mikakati ya kupitisha ajenda na kushughulikia masuala muhimu yanayounda mkutano wa wakuu wa AU, ikiwa ni pamoja na fidia, mageuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, usanifu wa fedha duniani na ufadhili wa hali ya hewa. Pia inatoa fursa ya kuwapigia kura makamishna wa AUC na wajumbe wa kamati mbalimbali, kuimarisha utawala na uongozi wa chama cha AUC.
We are talking of the theme of reparations at this convention. This is an issue that is dear to the African continent.
Kwenye kikao hicho cha siku ya Jumatano, mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki alisema kwamba hana nia ya kukaa madarakani hata siku moja zaidi, akionekana kujibu uvumi unaosema anaweza kuongezwa kipindi kwa mwaka mmoja au miwili iwapo kura haitafanikiwa. Kura ya mrithi wake inayohusisha wagombea Raila Odinga kutoka Kenya, Mohamud Yusuf kutoka Djibouti na Richard Randriamandrato kutoka Madagascar utafanyika wikendi hii kwenye kikao cha marais. Waziri wa masuala ya kigeni wa Kenya Musalia Mudavadi ameendesha kampeni za Raila Odinga jijini Addis Ababa.
I think I would say that the prospects for Honorable Raila to capture the seat are very, very high. He has campaigned very extensively on the African continent. President Ruto has given him all the support.
George Maringa, TV47,